Is good and all the time. Nataka kuwakaribisha kwa ajili ya kufungua Sabato siku ya leo. Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu na ni nafasi ingine tunapata nafasi ya kumshukuru kwa ajili ya utukufu wa jina lake, tukijua ya kwamba dunia tunaoishi si mahali kwetu hapa duniani, kwetu ni mbinguni tunapotarajia. Kama ilivyo desturi ya watu wa Mungu, ikifika siku ya Ijumaa jioni, tunafaa tukaribishe Sabato katika maisha yetu kwa ajili ya kujitayarisha ya maisha ya umilele. Siku ya leo nataka tuangalie fungu litakalotuongoza ama masomo litakalotuongoza katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6. Kwa lugha ya Kimombo Biblia inasema, "Then I saw another angel flying through the sky, carrying the eternal good news to proclaim to the people who belong to this world, to every nation, tribe, language, people. And he said his great word, 'Fear God,' he shouted, 'give glory to him, for the time has come when he shall sit a judge. Worship him who made heaven and earth, sea and other spring of water." Na kabla tujaendelea, hebu kwanza tupate ombi. Baba yetu ya mbinguni, tunapojifunza juu ya kumbukumbu ya Sabato katika maisha yetu, utuongoze na tuhekimishe na hekima ya mbingu katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Biblia inatuambia kwamba Yohana akiwa katika kisima cha Patmo akaona malaika mkuu. Malaika wa kwanza akasema ya kwamba tumwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Ya kwamba dunia tunamoishi watu wanaabudu miungu mingi, lakini kuna Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Mungu huyu ako na uwezo na mamlaka. Mungu huyu alifanya mambo mengi wakati wa Musa, wakati wa Ibrahimu, wakati Yesu alikuwa hapa duniani. Mungu huyu ndiye tunaambiwa tumwabudu. Ukiangalia dunia mahali imefika, watu wanaabudu miungu ya kifedha, ya dhahabu, watu wanaabudu appetite, watu wanaabudu mavazi, watu wanaabudu mambo mengi, lakini mambo hayo hayawezi yakaokoa katika shida nyingi, hayawezi yakawapatia uzima wa milele. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tunafaa tumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Tunafaa tumwabudu huyu Mungu kwa sababu gani? Niko na mambo matano ama sehemu kama tano inafaa tumwabudu huyu Mungu. Jambo la kwanza, ile miungu yote inaabudiwa hapa duniani haikuhusika katika uumbaji, na kwa hivyo basi haina uwezo na mamlaka ya kuokoa mwanadamu kutoka kwenye giza ama kutoka kwenye mauti ya umilele. Lakini Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji ako na uwezo na nguvu na mamlaka ya kutuokoa na kuhuisha nafsi zetu tuwe hai tena. Jambo la pili, miungu tunayoabudu sana sana hii dunia ambayo tunapatia nafasi nyingi katika maisha haina uwezo ya kutupatia uzima wa milele. Lakini Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji, Mungu huyu wa Sabato, baada ya dhiki na shida za dunia hii, siku moja atatupa uzima wa milele. Hata kama tutakuwa tumekufa, ako na uwezo. Sababu ingine ya kuabudu Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi ni katika hali ya kufufua waliokufa ndani ya Kristo. Miungu ya dunia hii, fedha, dhahabu, kiburi cha maisha, raha za dunia hii haziwezi kutuokoa katika nyakati za mwisho. Jambo ni ya kwamba wakati mtu anapolala kaburini, fedha zake, kujulikana kwake, sifa zake na mapenzi yake na mambo mengi yote hawezi akamuokoa katika nini la mauti. Lakini Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji ako na uwezo na nguvu na mamlaka. Vile alimuokoa Yesu Kristo kutoka kaburini, hata nasi tukiwa tumemwamini kupitia kwa Yesu Kristo ako na uwezo wa kutuokoa. Jambo lingine linalofanya tumwabudu huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anasema kwamba anatupa amani, peace beyond above all understanding, ya kwamba anatupa amani ambayo inazidi dunia yote. Sana sana sababu ya hali ya maisha ya kutafuta, tunadhani tukitafuta pesa nyingi, tukijenga mijengo mingi, tukinunua mashamba na magari na tujenge nyumba za kifahari, mioyo yetu itaridhika, lakini la hasha. Unapata bado mioyo yetu ina upungufu, mioyo yetu imepungufiwa, mioyo yetu iko na changamoto nyingi, lakini tukimwabudu Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi na chemchemi za maji, anatupatia amani.
Anatupatia faraja. Na jambo lingine ambalo linafanya tumwabudu Mungu huyu ni jambo linaitwa tumaini. Ukiangalia katika dunia ya leo, watu wengi wamekosa matumaini. Watu wengi wanaishi kwa dhiki na shida. Watu wengi wamekufa moyo. Watu wengi hawana matumaini ya kuishi. Lakini ukimwabudu huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji, unapata tumaini katika maisha yako. Unapata faraja katika maisha yako. Hata kama kuna mambo mengi yanakuzunguka huku na kule, hata kama umesogeshwa na dhoruba na tufani zinazovuma za maisha, unapata tumaini na faraja na unakuwa na mwelekeo katika maisha. Jambo la mwisho ambalo ni la maana sana inapotufanya tumwabudu huyu Mungu ni kwamba anakuwa nasi wakati tunapitia shida zote za dunia. Ukiangalia sana miungu mingi inayoabudiwa katika hii dunia, kuna wakati your money can be helpless. Kuna wakati marafiki hawakusaidii. Kuna wakati hata nyumba zako, hata fedha zako, hata magari yako ya kifahari, hata uhusiano ulio nayo na wafalme wa nchi, hata kama uko na nguvu gani za kisiasa, kuna wakati unakuwa helpless. Lakini Mungu huyu tunayemwabudu, aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji, anakuwa nasi hata kama uko na shida gani, hata kama utakuwa korokoroni, hata kama utakuwa katika dhiki, hata kama uko katika ugonjwa hatari, hata kama uko katika shida yote katika duniani, Mungu huyu anakuwa pamoja nasi. Na ukitaka kujua, hebu tusome katika kitabu cha Isaya 40. Biblia inasema ya kwamba I will be with you, hata kama utakuwa unapitia kwenye moto, nitakuwa pamoja nawe. I will be with you, hata kama utapitia kwenye maji mengi. I will be with you, hata kama utakuwa unapitia kwenye tufani inapofuma. Na hilo jambo ni la maana sana katika maisha haya. So ni matumaini yangu ya kwamba tunapofungua Sabato, tunapoingia katika pumziko la Sabato, tumwabudu Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Tuachane na miungu zile zingine. Tusizipatie nafasi katika maisha yetu ya kwamba kila saa, kila wakati, kila nafasi katika maisha tunashughulikia miungu ambayo haiwezi kutuokoa wakati wa shida. Lakini tukikupatia nafasi ya kwanza, first priority, Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji katika maisha yetu, tutakuwa na nafasi ya kuishi kwa amani, tutakuwa na nafasi ya kuwa na matumaini, na hata kama tutakuwa na shida nyingi katika hii dunia tunapitia, Mungu huyu atatupe faraja. Mungu huyu atakuwa nasi nyakati zozote. Na hata kama tutalala katika maisha haya, maisha mafupi ya chini ya jua, tutakuwa na matumaini ya kwamba tutaishi tena katika uzima wa milele. Mungu wetu atubariki, Mungu wetu awe pamoja nasi, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.